Seneta wa Siaya Oburu Odinga amesema kwamba kinara wa ODM Raila Odinga anaendelea kupata nafuu nchini India baada ya kuugua.
Naam, aidha Oburu ambaye ni kakake Raila aliwashutumu wanasiasa wanaotumia hali ya kiafya ya Raila kueneza siasa za propaganda.
Tell you that Raila is up and about, and he only, just like any other human being, was indisposed a little, and he is now recuperating and resting, but he was not in those conditions which have been put in the press. I want to clarify that here, and I want to tell you that very soon you will see him back home. So that is something which I wanted to clarify. And I also want to tell you he is in India. People don't say they don't know he is where, he's in Dubai, he is in America, and where. He is in Uganda and Rwanda. And he will be back to school. So our people should not be worried about that.
Naam, mtazamaji, naye naibu rais Kithure Kindiki ameonya upinzani dhidi ya siasa za mapema, akisema siasa hizo hazina faida na ni za kupoteza muda tu.
Naam, Kindiki alisema kwamba bado wakati wa siasa haujafika, akiongeza kwamba serikali inalenga kukamilisha miradi kwanza ili kuboresha maisha ya Wakenya.
Naam, Kindiki alizungumza katika mikutano huko Chogoria na Narok Kusini, kama anavyoripoti Marian Nyambura.
Viongozi wa serikali wakiongozwa na naibu rais Kithure Kindiki walikuwa Chogoria, kaunti ya Tharaka Nithi. Kindiki aliwasuta walioko kwenye upinzani kwa kushiriki siasa zisizo na ajenda. Kindiki akiahidi mapambano makali kisiasa wakati utakapofika.
Wale ambao wanatuingiza kwa siasa mapema ni adui wa Tharaka Nithi County, kwa sababu wakati wa siasa bado haujafika. Siku ya siasa itafika. Ni kweli, si kweli?
Naibu rais kisha alifululiza hadi Narok Mashariki alipohudhuria hafla ya kukusanya fedha kwa ajili ya makanisa 23. Hapa pia siasa zilisheheni.
Tushindane mashindano ya sera, mashindano ya akili, sio mashindano ya ujinga, sio mashindano ya kelele, sio mashindano ya vita.
Wengine unaona kila mahali wanaenda, wakienda kanisani ni siasa, na siasa zao ni siasa za matusi. Si mmesikia siasa chafu za matusi na chuki na hasira nyingi?
Kiti anaomba tafadhali mfanye nini? Mtamuongeza taa mwingine wakiwa na William Samoei Ruto. Hebu nione mikono ya tuta.